Kiwanda ambacho kina facility nyingi hasa vifaa, lakini pia kina mashine nzuri za kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, lakini bidhaa zenye ubora. Kwa mimi niombe hichi kiwanda kiendelee kutangazwa kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari ili wana Mbeya waweze kufahamu kwamba kuna kitu kama hichi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa hapa Old Airport, na waje wasindike vyakula vyao, mboga mboga zao, matunda, kwa maana mboga mboga na matunda tuje tuyasindike hapa ili tuweze kupewa nembo ya ubora hapa hapa, kwa sababu yupo mtu wa TBS na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana meneja wa TBS wa mkoa wetu na wakanda kwa ujumla. Kwa kweli wamekuwa wakitembelea mara kwa mara hichi kiwanda chetu na tumeona matokeo yameanza kuonekana, baadhi ya watu watatu mpaka wanne wameshapata nembo ya TBS. Maana yake inaonyesha kwamba jinsi gani bidhaa hizi ni bora ambazo unaweza kusafirisha hata nje ya nchi, na tayari kuna watu wameshaanza kupeleka nchi mbalimbali kutoka kwenye kiwanda hiki. Bidhaa zimeanza kusafiri kutoka hapa Mbeya kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mahusiano mazuri na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambayo chini ya programu ya AgriConnect ambayo inatekelezwa na Helvetas kupitia programu ya KEPOAGRI.
Kiwanda hiki cha usindikaji wa mboga na matunda mkoa wa Mbeya ni kiwanda kikubwa sana, tunaweza kusema ni cha kwanza kwa Tanzania yetu na cha kujivunia. Hata nchi jirani hawana kiwanda kama hiki. Tumepeleka juzi wasindikaji Malawi kwenye maonyesho. Bidhaa zetu kwa kweli zimevutia sana. Mpaka sasa baadhi ya wasindikaji wetu hapa wamepewa oda nyingi, lakini changamoto yao kubwa ilikuwa ni TBS. Kwa hiyo tunashukuru kama TBS wataendelea kuwashughulikia na maombi wanayo na tunazo na takwimu, wanahitaji kweli mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kwa ujumla katika mkoa wa Mbeya waweze kuitumia fursa hii. Kiwanda hiki kinaweza kutoa ajira nyingi sana kwa sababu watu hawajawa na ufahamu. Niwaombe pamoja na nyewe waandishi wa habari na viongozi wengine wa kiserikali pamoja na taasisi mbalimbali tukitangaze hiki kiwanda hiki ili kiweze kukidhi mahitaji ya wananchi. Kina uwezo wa kutoa ajira nyingi za kutosha, lakini pia kina uwezo wa kupunguza upotevu wa mazao ya mboga mboga kwa kiwango kikubwa sana.
Tengeneza barabara za kilomita 1.5 kwa kiwango cha lami, kuanzia barabara zenye lami kuingia hapa kwenye uwanja huu. Na kwa sasa tunaendelea na usanifu, zitakuwa barabara za kisasa kabisa zikiwa na taa. Kwa ujumla ni kwamba eneo lote hili litazungukwa na barabara za lami ambazo tunaanza utaratibu huo na usanifu unaendelea.
Naitwa Engineer Emmanuel Chamoto kutoka TANESCO Mbeya. Naomba nikiri kwanza kwamba ni kweli kuna changamoto ya umeme kwenye hili eneo, lakini kwa kuliona hilo tulishaleta mradi hapa ambao mpaka sasa hivi ninavyozungumza asilimia 95 umeshakamilika. Ni tumejenga laini ya umeme mkubwa, tunaweka transformer hapo nyuma ya hili jengo. Tulikuwa tumekwama kidogo transformer, lakini leo asubuhi tumepokea transformer ambayo tutaifunga kwenye hili eneo.